Kunishika na bado tu kama ndugu yake anakutoa tu nguo, yeye ni kutoa na kukuingia. Anamaliza hoja yake vizuri, hata si ati hata amekuwekelea vizuri, amekuinamisha. Yeye ni kukuinamisha, amekuinamisha na anakuingia kutoka na nyuma. Yeye amekuinamisha tayari. Ile tu harakati ya sasa bado unang'ang'ana tu pale tu na nikuingia naingia. Mungu naye akawa mzuri, mama alikuwa anarudi. Sijui alikuwa ni kama alikuwa amesahau kitabu hizi zao za notes za kwaya, kitu kama hizo. Akawa amerudi. Kurudi pale mahali, Mungu naye akawa mwema juu sasa wakati alifungua mlango, mzee akasikia ni kama mlango inafunguka. Kushtuka, ilibidi mimi nimeingia pale mvunguni mwa kitanda. Naye mzee ni kama wakaanza kugombana. Mzee ana
Hi guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Dela Gata and today we have a great and amazing guest. Tuko na guest mwenye ako na hadithi ya maisha yake, na kupitia hadithi ya maisha yake tutasoma mambo mengi na tujue mengi yanayofanyika katika dunia tunayoishi. Bila kupoteza wakati, namkaribisha mgeni wetu ili tujue ni gani haya aliyopitia ama anayopitia. Karibu.
Habari zenyu, kwa majina naitwa Maureen Ayuma Okai, mzaliwa wa Western Bunyore, na kusomea kwangu nimesomea Ibupi Primary, nikafika darasa la 8, nikamaliza, nikaenda high school, nikafika form 2, na hapo ndo ilikuwa mwisho wa masomo yangu. Kwa familia tumezaliwa watoto 4, vijana watatu, nikiwa msichana wa kipekee. Nikiwa darasa la pili, baba aliaga. Kufikia darasa la 4, mama akaaga. Na hapo ndio ilikuwa mwanzo wa changamoto za maisha. Juu wakati baba aliaga, kukawa na mgawanyiko. Kuna wale wenye walienda kukulia kwa wajomba. Tulikuwa tunaseparatiwa, mwingine yuko kwa mjomba, mwingine anaenda na mashangazi. Saa kila mtu alikuwa anakulia pande yake. Baada ya dakika ya mwisho, juu mimi nakumbuka vizuri sana kumuona mama, nilimuona mama akiondoka kwenda kuangalia ile kazi ambayo mzee alikuwa anafanya. Dakika ya mwisho mama kuja kumwangalia, nilimuona akiwa ndani ya jeneza, pia naye ashaaga. So hapo ikawa ngumu. Sasa ilibidi nimebaki pale nyumbani na nyanya. Maisha ikawa ngumu. Nikifunga shule, niko shule, nikifunga shule niko kwa mashangazi na kwa maid kule. Mimi ndo kuchunga watoto, kulea watoto. Shule zikifunguka narudi nyumbani. Naendelea na zile kazi za pale nyumbani. Yaani ilikuwa changamoto juu ukianza kufanya zile kazi za nyumbani pale, alafu ulinganishe na ile hali yenye vile mtu unaenda kusoma, unaona ni ngumu juu ukitoka shuleni alafu ukikumbuka kule ni kule nyumbani kabisa. Utafute kuni, saa zingine unajikuta uko pale kwa shamba, saa zingine mtoni, unapata muda ule wa kusoma unakuwa mchache. Lakini nilijikaza juu unajua tu unapita mahali unafika mahali unasema hapana. Nilijikaza nikafanya 8 nikatoka kwenda kufika high school, ndio niliitwa shule nzuri lakini sikuweza kufaulu. Nikaenda mixed school yenye ilikuwa area, nikafika form 2, na form 2 ndio ilikuwa mwisho wa masomo yangu juu hakuna yule ambaye alijitolea tena kuzidi kunisomesha. Ikawa ni ngumu na ikawa ni hivyo. So ilibidi ilifika mahali pale hata before nifike form 2 tulikuwa na ndugu za baba. Ndugu za baba walikuwa pale. Nakumbuka kuna wakati yule kuna ndugu mdogo wa baba alikuja akanishukua juu unajua ukifika high school mambo ni mingi. Akanikuta ninatembea na vijana kwa barabara. Sasa ilibidi tu sisi wote tumepigwa. Kupigwa unapigwa unaulizwa na unafanya nini na huyu. Na juu huwezi jieleza unasema huyu tunasoma na yeye. Ikawa ni ngumu, akaenda akanishtaki pale nyumbani kwa babu na nyanya. Sasa ilibidi tu ni viboko tu unachapwa. Dakika ya mwisho una imagine mtu kupiga alafu unajikuta umekaa karibu 1 week hautembei, umelala tu mahali pamoja. Yaani amekupiga tu kabisa. Nakumbuka kuna Sunday fulani babu na nyanya walitoka wakielekea kanisani. Alikuja akaniuliza, yule jamaa ni rafiki yako ama? Nikamwambia hapana, si rafiki yangu. Akaniuliza nitajuaje si rafiki yako? Nikamwambia wewe jua tu hivyo. Yule ndugu ya baba ilibidi amenirape. Alilala na mimi. Kulala mimi ilikuwa chungu. Chungu zaidi. Na nikaona juu sasa ni ndugu ya babangu na nyanya ni mkali, babu ni mkali, mi nitafanyaje? Sasa ilibidi nikimbilie yule relative wa karibu. Nikakuta shangazi ya baba, nikamwambia mimi kule nyumbani nakumbana na haya na haya na haya na hivi, huyu ndugu ya baba mdogo alinirape. Naye akawa mwepesi, akaenda akauliza pale nyumbani. Kufika nyumbani nyanyangu ilibidi wameniita. Sasa ilibidi nimefungwa. Na usiwahi ongea hili jambo tena kwa sababu ukiongea Utajua vile utadeal na unaona ile environment ni vile wanakuhandle, umeishi kichapo, umeishi yani mateso. Hata unaona kuliko tu ni chapo, itabidi umenyamaziwa. Umenyamazia. Sasa ile story ilibidi ninyamazie. So wakati niliangalia nikaona sina amani, niko lonely, ndugu zangu wenyewe siwaoni, wazazi ndio wao walikufa tukawazika. Ilibidi nimetoroka pale. Kutoroka pale nyumbani, nilienda nikajikuta sehemu za Majengo, bado tu ni Western. Pale Majengo nikawa tu nimekaa kwa duka fulani. Juu sasa unajua umetoka kwenyu, ungali mdogo, hujui unaenda wapi. Kufika pale nikakutana na uzuri Mungu akashuka pale, nikakutana na wamama fulani wakaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia sina pa kuenda. Na ulikuwa wapi? Ikabidi niwadanganye. Nilikuwa nimeenda kufanya kazi Nairobi na fare imenipotelea hapa mahali na sasa sijui vile kutakuwa. Mmoja akakubali kunihost, nikaenda nikalala kwake. Kufika pale nikakuta yule mama naye alikuwa na practice prostitution. Sasa ilibidi tu nimeingia pia na mimi kwa ile group. Yule mama alikuwa angekuita, akipata customer wanakuja pale nyumbani, wewe wanaingia, wanamlipa pesa na unaenda unalala nao. Sasa wewe ungali mdogo, lakini inabidi tu umelala, unaletea wale watu wakubwa wakubwa, wakishalipa pesa, wewe unaenda unalala nao kule nje, alafu kesho jioni tena utarudi. Sasa ikifika jioni, kuna mwingine atakuja, yani likawa ni kama biashara fulani. Nikafanya ile biashara, lakini nikafika mahali nikaona ai, hapana. Juu nilikuwa ningali mdogo. At that time nilikuwa 15 years. Nikaona hapana, hii haitanisaidia. Na uzuri kukawa bado na jirani pale mcha Mungu. Akakuja akaniita akaniuliza, na wewe unaweza fanya kazi mahali? Nikamwambia ndio naweza fanya kazi mahali, juu hata hapa mahali penaishi ni mateso tupu tu. Akanipeleka kazi. Kwa alinipeleka, alinitoa pale Majengo, akanipeleka Kisii kazi. Nikajipata nimepelekwa kwa nyumba ya mwalimu wa shule, na bado mke wake alikuwa lecturer. Ni watu wenye wamekomaa. Sasa pale nikafanya kazi. Pale mahali nikifanya kazi sikuwa nalipwa. Juu waliishi kuniambia pesa yako tunakuwekea. So hizi pesa zenye ninawekewa sipati. Mwezi unaanza, mwingine unapita, ingine inakuja, haulipwi. Pale ni kazi tu huko. Lakini chenye kiliniuma ni ile nilifika mahali mambo yakawa mazito. Kuna vijana pale, kuna baba pale. Masaa ingine unakuta vijana wakubwa, ile hali tu ya unakuta vijana ni wakubwa kwa boma, wanaingia late hours, wewe maid, wewe ndio umeachwa pale. Sasa yule kijana akikuja, ni wewe auntie utaenda kumfungulia mlango. Wewe unaenda kufungulia kijana nyumba, wewe ukifikiria ametoka starehe zake anakuja kukula. Ni wewe anaanza na wewe. Akuingishe pale kwa room yako, akutumie, akuache. Akishakula atoke aende. Nakumbuka siku ya kwanza akija, alibisha. Na mama alikuwa ashaniambia juu mimi naenda kulala, wa vijana wakikuja unawafungulia. So dirisha yangu ilikuwa huko nyuma nyuma kabisa. Bedroom yangu ilikuwa nyuma kabisa. So walikuwa wakija wanabisha pale kwa dirisha na wewe unaenda unafungulia mlango. Ndio wakizunguka hivi mnakutana. Haikukuwa ati hata anaongea. Yeye akiingia na ile ulevi yake ni ile tu anaingia, anakuongelesha kidogo, anakuuliza ni aje hii kitu unaona utaweza nipea ama. So wewe kama bado una ati oh hapana nini nini, yeye alishakushika anza kukupasa papasa papasa. Nakumbuka hata kuna wakati mtu unang'ang'ana kabisa wewe hutaki, lakini amekuvuruta, amekupeleka mpaka kwa ile room. Hakupeleki kwa yake ama wapi, juu sasa ile nyumba ni kubwa. Mama haezi sikia. Yeye ni kukuvuruta, kukupeleka mpaka kwa ile room yenye mama, ile room yenye ulipewa ile. So tulipofika pale ni kunichukua, kuniinua juu, kuniweka kwa kitanda. Kama bado unangali unang'ang'ana, jamaa hataki kujua. Pale pale tu ni kukutoa tu ile nguo, ni kufunua tu nguo, yeye hataki kujua kama ile nguo ya ndani itatoka yote. Pale pa kupenyeza. Ndio penye alipenyeza na kukupita tu. Na anakupita ile style yenye ukiangalia amekushika mkono huku na huku. Hauna amani, hauwezi pumua, na anang'ang'ana mpaka ikishaisha haja yake ikishaisha, anakuacha hapo. Anaenda
Hata hakutumia hata kinga.
bila chochote. Akaniacha hapo na akaenda. Sasa wakati inafika asubuhi unajiuliza sasa nifanye aje? Na ukiangalia kabisa unaona yule kijana hana huruma, hana sorry, hana nini. Yeye alishafanya mambo yake akatoka akaenda. Ikaendelea hivyo, hiyo alishamaliza haja yake. Kukawa na wakati tena kijana wa pili akakuja, huyo naye alikuwa anachukua Teachers Training College kule Makerere, but alikuwa anatoka Kisii mpaka kule. So akakuja, kukuja pia naye pia starehe ni zile. Wakati alikuja kwenda kumfungulia, naye hakukuja ati ile masaa ya usiku, alikuja tu mchana.
Na akajua mama hayuko, yuko kule kazini. Naye bibi hakukuwa pia, naye alikuwa kazini juu pia naye alikuwa ameoa na mke wake alikuwa hapo. Alikuja tu na akangoja kama umeinama unaosha vyombo. Na hapo ndo alinichukulia mkono na kunivuruta na akanipeleka. Yeye hata in fact hakunipeleka kwa room yangu, alinipeleka kwa servants quarter. Akaingia kule kunishika na bado tu kama ndugu yake, anakutoa tu nguo, yeye ni kutoa na kukuingia. Anamaliza hoja yake vizuri, dakika ya mwisho anatoka naye anaenda na this time round this guy aliniambia umake sure hujaambia mtu yeyote, juu ukiambia mtu tutapitana na wewe, naweza hata kukuua. So unaona ukiangalia unajikuta huko kwa boma yenyewe unakuta umenyamaza tu hivyo. Tukaendelea, ikafika mahali kuna wakati mama alitaka kwenda conference. Mama kutoka kwenda conference, tukabaki kwa nyumba na mzee wa nyumba. Juu mama huyo alikuwa anaenda conference kitu saa 10 ndo akutane na wale wengine saa 10 asubuhi. Mzee alimsindikisha, akatoka akaenda. Na akaona ni kama mama ameenda kabisa. Sasa mzee akakuja na akabisha ile room. So unajua sasa huwezi assume boss, juu boss amebisha na amekuita. Nikaenda kwenda kufika nikakuta ni yeye na akaniambia ninakutaka kwa ile room yangu. Ilibidi nimeenda kwa room nikashindwa kwani kunaenda aje. Kufika kwa ile room ya mzee nikakuta mama hayuko, tayari alishatoka. Though nilikuwa najua anaenda, lakini sikuwa najua atatoka ile mapema aende. Nikaingia kwa ile room nikakuta mama hayuko. Ni ule mzee tu kufunga room, kunichukua na kuniekelea juu ya kitanda yake. Sa bahati mbaya ama bahati mzuri, juu sasa hata si ati hata amekuwekelea vizuri, amekuinamisha. Yaani kukuinamisha, amekuinamisha na anakuingia kutoka na nyuma. Yeye amekuinamisha tayari. Ile tu harakati ya sasa bado unang'ang'ana tu pale tu na nikuingia naingia. Mungu naye akawa mzuri, mama alikuwa anarudi. Sijui alikuwa ni kama alikuwa amesahau kitabu hizi zao za notes za kwaya, kitu kama hizo. Akawa amerudi. Kurudi pale mahali, Mungu naye akawa mwema juu sasa wakati alifungua mlango, mzee akasikia ni kama mlango inafunguka. Kushtuka, ilibidi mimi nimeingia pale mvunguni mwa kitanda. Naye mzee ni kama wakaanza kugombana. Mzee analalamika mama hatimizi haki yake, mara ametoka amesema anaenda conference. Ikawa ni kama mabishano kama ile. Na for real sense ilikuwa ni kama mzee anajaribu kuficha chenye alikuwa anafanya. Lakini juu sasa mama yuko na haraka zake, mama akaingia akaangalia angalia vitabu zake na kumwambia mimi nitaondoka, wewe tutaongea. Ikawa tu ni story 1 2 3 na mama akatoka akaenda. Na hapo ndo nilipata ile nguvu ya kutoka pale na nikaenda nikaingia kwa room yangu nikanyamaza. Sasa nikajiuliza hii itafanyika hivi mpaka lini? Lakini wakati mama alitoka conference na nikakuja nikaanza kugonjeka kidogo, unasikia mwili haileti amani kidogo, unatapika kidogo nini. Hapo nikajipata nina mimba. Kusema ukweli sasa hutajua mimba ni ya nani. Juu uko na mimba, umelala na baba na vijana zake wawili, wote umelala nao, wewe hujui mimba ni ya nani, lakini mimba ni ya pale. Alafu kuharibu sana, nikakuja nina discharge. Hii ku discharge, ule mama akanichukua akanipeleka wapi? Hospitali. Sasa unashindwa, mama ashajua, kwanza kupimwa pale nikapatwa nina gonorrhea hospitalini. Sasa mama anauliza wewe ulitoa wapi ugonjwa? Na juu sasa unajua uko pale na ungali mdogo na wewe ni muoga, unashindwa kujua utamuelezeaje. Tayari mzee ashakupea warning, vijana zake wote walishakuogopesha. Ukiangalia ushachanganya baba na watoto pamoja, hali ikawa ngumu. Sasa hii gonorrhea ikasemekana itafanya nini? Hiyo itatibiwa. Kuharibu sana niko na gonorrhea na bado niko na mimba. Ilibidi mama aanze kufanya nini? Kupeleleza. Sasa ilibidi tu mimi nijifiche niseme hapana, nilikutana tu na vijana hapa nje na maybe nitakuonyesha tu kijana mwenyewe, nikuelezee, nikuonyeshe tu, nikuambie tu ni fulani alinipea mimba. Though ingawa nilikuwa na ka relationship, lakini ule kijana tu kwa tumekutana na yeye. Lakini ilibidi tu niekelee niseme ni fulani. Na juu najua sasa pale mahali yule mama hawezi toka aende kuface ule mtoto, ule kijana. Ilibidi tu nidanganye hivyo. Sasa mama ilibidi aniambie aje, hii pesa yako yenye juu nilikuwa nimefanya kitu kama mwaka moja na hakuwahi nilipa. Akaniambia hii pesa yako yenye sikupei hii ndo naenda kukutibia. Na nikikisha kutibu nitafanya nini? Hii mimba itabidi umefanya umetoa. Naye Mungu akawa mzuri. Juu pale kwa ile hospitali yenye alikuwa anajaribu kwenda kunitolea mimba, ile mimba, kukawa bado na daktari nasi wa pale, alikuwa rafiki yake Na ni jirani, boma yake ni jirani. Sasa naye alitime tu, akaona wale wametoka, akakuja akaniongelesha, akaniambia fanya hivi sister, wewe kama ni kukutibu, wakutibu, lakini chenye mimi nakuomba usifanye ni usitoe mimba. Sasa ilibidi niende na sauti ya yule mwanadada, wacha wanitibu hii gonorrhea iishe, lakini mimba nisifanye nini? Nisitoe. Sasa mama alichukua pesa zangu ile yenye alikuwa anasema ananiekea, akaanza kunitibu. Na wakati alinitibu mimi hata sikutaka kujua kama itapona ama itapona ama kama nimetibiwa imeisha ama haijaisha. Mimi yule dada akaniambia, chenye nitafanya ni nikusaidie uhepe hapo mahali, uende kazi mahali kwingine. So wakati walinitibu tu hata sikuwa nimemaliza, nikadungwa shindano, nikatibiwa tibiwa, ilibidi nimehepa pale, nitoke sasa Kisii, nirudi mpaka Kisumu. Yule mwanadada akanitafutia kazi, nikarudi Kisumu. Pale Kisumu nikafanya kazi, nikaona hapana, saa ile mimba ikawa imekua kuwa. Juu sasa sina amani, naamshwa mapema, na hali na mimba na kazi ya nyumba ikawa ngumu, nikarudi kwetu nyumbani. Kwetu nyumbani wakati waliniangalia wakaona, ah, umerudi na uko na mimba. Hali ikawa si nzuri pale. Nyanyangu akaleta shida sana. Ikawa sasa wewe juu ulienda kujitafutia babako na mamako walishakufa. We nao umerudi hapa uko na mimba. Mimi na wewe sasa haitaeleweka. Sa uzuri tu ni ile mwalimu mmoja mwenye alikuwa ananifunza akaona umerudi na tunakuelewa sana uko na mimba. Pia naye akanichukua akanipeleka kwingine bado kazi. Sa ilikuwa unatoka hapa unaingia hapa, ukifika hapa tena unachukuliwa unaenda kazi mahali pengine. Sasa pale penye nilienda kufanya kazi, nilienda kufanyia pastor, alikuwa youth pastor wa kanisa Plus Redeemed Gospel kule nyumbani. Mume na mke. So ndo nilienda kwa kufanya kazi. Pale mahali kuna ng'ombe, kuna watoto na bado kuna kazi ya nyumba. Sasa ilikuwa inabidi umeamuka, uende kufua, uende uchunge ng'ombe, ufanye nini. Kazi zote ni zako. Na pesa yenye nilikuwa nastahili kulipwa pale ni 700. Na bado hiyo pesa ilikuwa ngumu kupatikana. Ikafika tu mahali yule mama akaniambia, sisi tunaona hii pesa ni ngumu kupatikana. Najua uko na mimba, wewe kubali ukae hapa kwetu, tukushughulikie mpaka wakati utajifungua. Sasa ilibidi nimekaa pale mahali, na at that time mimba ilikuwa miezi 7. Nikakaa pale, lakini hali haikuwa rahisi. Juu unajikuta uko mjamzito, unaenda kukata nepia, saa zingine uko mtoni, mara unaenda kufua. Yaani hali ikawa ngumu kabisa, haupumziki. Nikajaribu pale kung'ang'ana, nikaona hapana. Uzuri wakati Disemba ilifika fika, mama tena akaniacha na mzee wake pale, akaenda kwao nyumbani. Lakini kwa zile hali zenye nilikuwa nimepitia na bwana za watu na wanaume, ilibidi uoga ikaniingia. Nikasema kwetu hata kama kuna hali ipi, itabidi nimerudi nyumbani kwanza. Akirudi nitafanya nini? Nitakuja tena. So ilibidi nimehepa, nikaongea na huyo mzee nikamwambia wacha niende nyumbani juu ni Christmas nikaone wazazi. Na juu ilikuwa karibu akaniruhusu nikaenda. Na sasa hiyo hata nikienda si ati hata hiyo 700 yangu huwa nalipwa. Hakuna kulipwa hiyo nalipwa. Sasa ilibidi nimeenda kule nyumbani. Kwenda nyumbani sikukawia sana. Sikukuu ikapita, kufika Januari hapo, kumbe masiku nazo zinaelekea za kujifungua. Na ningali mdogo hata sijui kunaenda aje. Kufika masiku za kujifungua, hali ikawa si ya kawaida. Ikawa mtoto amefika, mimi ni wa kuumwa, niko na nyanya na babu pale, wale pia ukiwaangalia hali yao si nzuri. Ikabidi nipelekwe dispensary fulani, haikuwezekana. Nikatolewa nikapelekwa mpaka public hospital, na ile ilikuwa Mbale Hospital. Nilitolewa pale mpaka Mbale Hospital. Kufika pale ikawa sasa ni kama ningali mchanga siwezi jifungua. Sasa ilikuwa ni nataka kupelekwa theater, mara mambo inakuwa ngumu, mara sina wa kusign. Wakati ule nilikuwa naona ukitaka kupelekwa theater lazima mtu akuje kusign, ndo at least uende ufanye nini, ufanyie operation. Lakini kama Mungu naye alikuwa ashanitetea juu pale mahali penye ilikuwa sasa inafika mahali niende nifanyie operation, mambo inakuwa ngumu tena, inakuwa hapana, uko na nani? Nyanyangu amenipeleka pale, ameniacha hospitali, amerudi nyumbani, hali imekuwa ngumu. Lakini Mungu ni mwaminifu juu nilifika mahali na nikakuja nikajifungua normal na nikapelekwa kwa ward na mtoto. Pale Mbale nilikaa 2 weeks bila kuona ndugu, bila kuona yeyote, niko tu pale na nguo moja. Sasa wale wamama wenye watoto wao walikuwa wamejifungua, wale wamama wamekomaa, ndo mtu alikuwa anakuambia fanya hivi, vaa hii nguo yangu ndo at least uoshe hiyo yako. Mtoto hana nguo, unakuta wale watu ndo wanakupatia manguo, unajaribu kuvalisha yule mtoto hivyo tu mpaka dakika ya mwisho. Wakati sasa yuyu mama mwenye nilikuwa nafanyia kazi kwake ndo alienda kwetu, nao wakamwambia hapana, alienda Mbali na tulimwachia pale. Yule mama akawatuma akawaambia pesa yenye niko nayo, akawapea 1600. Ndio nyanyangu akatoka nyumbani akakuja kuniangalia kuta yenyewe nilishajifungua. Kupata nilishajifungua, akatoa pesa kidogo ikashikilia ile bili ikuweza kwenda juu. Kufika nyumbani yule mama akaenda akawaambia hapana, kujeni mimi nitakuwa nimetafuta bado pesa ingine, mwende muongezee, mtoe arudi nyumbani. Na ni hivyo kulifanyika. Na Mungu akawa mwema, nikatoka hospitali nikarudi nyumbani. Sasa kurudi nyumbani sasa hapo sasa tena mambo ikawa si nzuri. Juu wale dada za baba walirudi. Sasa ulikuwa unakuta mtu anakuambia, wewe ulitoka hapa ukisema unaenda kutafuta, ukienda kutafuta kazi. Matokeo ya kazi ni kukuja na mimba. Unaweza fanya aje? Ulizaa wapi mtoto? Sasa unajua ukianza kuulizwa ulitoa wapi mtoto, unakumbuka nililala na mtu, nikalala na watoto wake, kijana wake, nikalala na mwingine. Nikiulizwa mimba ni ya nani, Maureen sijui mtoto ni wa nani. Unajikuta yani hauwezi jielezea. Sasa nakumbuka kuna anti yangu aliniambia toka upeleke mtoto kwenye ulizaa. Na pale kwenye ulizaa mtoto, pale penye ulipata mimba, pale pale ulihepa, unakumbuka ulihepa, unaona hii hapana, hapo siwezi rudi. Dakika mwisho nikajikuta hauna amani juu umezaa, haujapona, wamekupea stress. Nakumbuka nikitokea mpaka jeep kwa matiti, nikagonjeka kabisa. Sasa walikuja wakaanza kuniambia, si unaona mjinga mpaka hata umeshindwa kunyonyesha mtoto. Na ukiangalia wewe ungali 15, ndio nilikuwa sasa nimeelekea 16 years. Umeshindwa mpaka kunyonyesha mtoto. Sasa wanakushikania, nyonyesha mtoto. Sasa wamekushika mkono na wananyonyesha mtoto ile matiti iko na jeep, ile jeep. Sasa ilibidi ipasuke itoke usaha. Ikitoka usaha ndo akarealize kwa hivyo ni ukweli huyu mtu ni mgonjwa. Sasa majirani walianza kuingilia ndani. Wakaona hii hapana, huyu msichana atakufa, ndo akanichukua akanipeleka ka dispensary, nikadungwa shindano, nikapona. Hapo ni mtoto alikuwa anaelekea 1 month. Lakini bado hakukosa kunisukumia mateso. Saa zingine unaamshwa asubuhi mapema. Mtu akishazaa ashakuwa mwanamke mzima, amka mama, enda mtoni. Unaamshwa unaenda mtoni. Ukifika tu mahali umepewa 20 liters na hata hujapona vizuri, ni wewe utetemeke tu naye atakuokoa, atakuokoa. Ikishindikana we shauri yako, rudi ujue utajipanga aje. Nikakaa nikaona hali si ngumu. Sasa nakumbuka kulifika siku moja, anti yangu mdogo mvua ikanyesha. Na hiyo mvua kunyesha sasa nikaambiwa amka, enda uteke maji. Na juu sasa hujiwezi, umegonjeka, huna nguvu, mimi nikaambia hapana, mimi sisikii vizuri. Ikawa kumbe nilisema vibaya. Na babu akaambiwa msichana wako amekataa hata maji peke yake hawezi kinga. Na yenyewe nilikuwa nasikia vibaya juu hata kuinua hivi kitu peke yake, unaelewa tu ile hali yenye umejifungua, hauna nguvu yoyote. Unaambiwa tu yani enda ufanye kitu, we mwenyewe unatetemeka. Ikawa siwezi. Babu yangu akaniambia wewe kwenye ulienda kuzaa sitaki kujua, toka uende. Nilifukuzwa kwetu saa 2 ya usiku. Nitoke niende, hauna pa kuenda, umejifungua, uko na mtoto. Sasa ilibidi tu nimeambia babu, niruhusu nilale, kukikucha nitatoka. As simple as that, hata yeye aliona ni kama haitawezekana. Kufika kesho yako asubuhi na wakaniamsha, wakaniambia unaweza toka, usituletee gharama si zetu, toka uende kule kwenye ulizaa. Ilibidi nimepanga nguo zangu na mtoto wangu sasa amefikisha mwezi, ndo amefikisha mwezi. Nikatoka kwetu. Hujawahi toka kwenyu hujui unaenda wapi, haujui unaenda kukutana na nini. But nilienda. Kufika pale kwa nilienda, yani nilienda tu nikakaa mahali tu kwa area, nimebeba bag kwa mgongo na mtoto hapa mbele. Nikakaa tu chini, haujakula, hauna nguvu. Nikakaa pale, nikaona hapana. Ikabidi nimeenda nimeomba chai mahali, nikapewa chai, nikakunywa. Nikatulia, nikarudi nikalala pale, inafika mahali usingizi imekupeleka. Nakumbuka nililala nje siku 3 na mtoto. Sina cha kufanya, sina pa kuenda. Juu ukisema ni kwa kina mama, nyanyangu wa kule naye alikuwa ameenda Coast na alikuwa amekaa Coast muda mrefu, hajarudi. Mama ya mama wa kambo ndo alikuwa kule. Huku unako kwetu wazazi wamekufa, nimefukuzwa. Sina mahali pengine kwenye naeza enda nisaidike. So ilibidi nimekaa. Uzuri naye Mungu, pale kwa nilikuwa nimefanya kazi, yule mama akakuja nikaenda nikamwambia mimi hali yenye imenipata ndio hii. Akawa mzuri akaniambia sasa wewe chenye utafanya, wewe kuja ukae hapa kwetu tuone vile tutasaidiana. Nikaenda nikakaa pale mahali na mtoto.
Juu sasa umetoka kwenyu haujasaidika, hauna pengine pa kwenda, itabidi umevumilia hapa kwenyewe. Ni utafanya kazi bila kulipa, hakulipi na hakuna chenye anakupea. Kwanza alikuwa ananiamsha saa 9 juu alikuwa anapika mandazi. Akuamshe saa 9, wao wakiwa pale jikoni wanapika mandazi na wewe uko pale nje, uchemshe maji, uoshe watoto, juu watoto walikuwa wanasoma, uchukue watoto uwapeleke mpaka shuleni. Ikifika saa 1 umewapanga umewapeleka shuleni. Ukirudi, chukua mitungi, uende mtoni uchote maji, urudi. Alikuwa na wafanyikazi kwa shamba, kama ni siku ya shamba, uanze kupikia wale wafanyikazi, upeleke chai yao pale shambani. Ukisharudi sasa enda utafute. Yaani kazi ilikuwa ni toka kwa hii, ingia kwa hii. Yaani ikifika jioni mpaka na make sure umejipanga. Ile yenye saa 10 ikifika unastahili kuwa tena unaendea wale watoto shuleni. Na si ati ni karibu, kulikuwa na distance. Ndio urudi uchukue watoto, ukienda kuwapeleka shuleni, yaani hata yule mtoto wako huna saa mpaka ya kubeba yule mtoto. Juu nakumbuka mtoto wangu alikuwa anakaanga tu chini. Naye Mungu akampea utulivu, alikuwa mpole sana. Sasa alikuwanga anakaa tu, ni bora tu mweke pale, yaani wewe unafanya tu kazi. Akilia kidogo mnyonyeshe, akilala amelala. Wewe tu ni kazi na wewe. Nikang'ang'ana mpaka mtoto akafika kitu kama miezi 9. Nikaona hapana, imezidi. So by the time mtoto anafika miezi 9, na nikasikia mama ya mamangu amerudi kutoka pale mahali alikuwa, amerudi nyumbani, na nikasema hapana, wacha niende nimtembelee nijue vile kunaenda. Nikatoka nikaenda kumtembelea, nikaomba tu ruhusa nikaenda kule kumtembelea. So nyanya akawa ni, oh, umekuja, mtoto wa mtoto wangu, juu nakumbuka hata mama akifa, nyanya hakukuwa karibu. Na wakati aliniona alifurahia na akaniambia kuliko kuhangaika kuja ufanye nini? Ukae hapa. Sasa ili nikaambia Mungu asante, wacha juu nyanya amekuja, wacha nikarudi, nikamwambia ninarudi pale kuenda kukaa na yeye. Hawakufurahia. Na wakakuja wakaniambia na kuliko wacha rudi kwenyu nyumbani ndio utoke kwenyu kwa mkono wa nyanya yako na babu yako uende kwa nyanya yako. Nikaona hapana, hawatanisaidia juu pale bado nyumbani nilifukuzwa na mtoto wangu. Sasa ilibidi tu mimi niache vitu zangu kwao na niende kwa nyanya. Na nyanya akaniambia sawa, wewe tulia tulia hapa, tutaona vile kutakuwa. Vile waliona nimeenda kule, ilibidi wachukue vitu zangu wapeleke nyumbani kwetu. Lakini juu nilifika pale kwa kina mamangu nikatulia. Nikiona kwa maybe kutakuwa kuzuri, kumbe bado pale changamoto ikawa. Nyanyangu akakuja akaangalia akaona hapana. Siku ingine tu nyanya akakuja akaniambia, msichana wangu Maureen, kuko hivi, mimi niko na mgeni anakuja kututembelea. Nikaambia mgeni ni sawa. Kwa hivyo akaniambia kesho masaa ya saa 10 mgeni anakuja na atakuja kututembelea. We ukae tu ukiwa ready. So kesho yake saa 10 mimi nilikaa nikiwa ready nikijua mgeni anakuja kututembelea. Sasa nilifika mahali nikamuuliza, kwani mgeni wako hakuji, ni wa kanisa? Akaniambia hapana, we tulia tu, mgeni anakuja. Sasa wewe ni uamka tu unatengeneza nyumba ukijuanga mgeni anakuja. Kidogo nikaona mama mwingine anatokea na jamaa wanakuja. Kafika hapo, oh, habari yenu mzuri. Wakaingia, wakapikiwa chai, wakakunywa. Mi nikaelewa wageni wamekuja kuona nyanyangu, hawa ni wageni. Nikatulia. Kidogo nikiambia nyanya, basi wewe ongea na wageni, mimi wacha niende pale kwa ile boma ya juu kuongea. Akaniambia hapana, wageni ni wako. Itabidi umeona wageni. Nikashindwa wageni ni wangu tena aje? Nikaambiwa huyu ni kijana, huyu kijana ni mzuri sana, ni kijana wa kanisa na anataka bibi. Sasa nimeletewa bwana.
Umeletewa bwana.
Sasa hata unajiuliza, juzi nimekuja hapa, nimeshafika tena kuletewa bwana. Nilimuuliza inaenda aje? Ati hapana, itabidi umeongea naye. Lakini unaangalia unaona yenyewe mimi sijawahi oleka. Hata ingawa nimepata mtoto lakini sijaoleka. Lakini amefika mahali amekuja. Sasa jamaa hata tulikuwa tunaongea na yeye unamuuliza wewe. Ninakumbuka nikimuuliza wewe, ulikuwa umeambiwa mimi nataka bwana? Ati hapana, mimi nilitaka bibi na kwa sababu nimetaka bibi, mimi niliambiwa huko na unaweza oleka. Nikamwambia hapana, mimi sitaki bwana. Sitaki na sitaki bwana. Lakini akaniambia hapana, mimi tumeongea na tushaelewana mpaka na nyanyako. Wewe tunaenda nawe, na wewe. Nikamwambia hapana, hakuna mahali tunaenda. Sasa ikawa ni wakati alirudi akaongea na wale pale ndani, nyanyangu na yule mama wakamwambia ai, hapana. Wewe enda tuongee na yeye, tutaelewana. Ikawa waongee tuelewane. Sasa nyanyangu akaambia mama wacha aende, we enda tutaongea na msichana wangu. Nyanyangu aliniambia unajua nimezaa mama yako, nikalea mama yako, Na mama yako akakufa, ng'ombe zilitolewa ni mama yake wa kambo alikula, si mimi nilikula. Sasa nataka hata wewe uende uoleke, hata mimi nikule ng'ombe zako. Sasa nikamuuliza nyanya, rahisi tu hivyo. Akaniambia, "Na utaoleka? Si ushazaa mtoto eh? Ni nini ingine hujui? Kila kitu unajua. Unaweza lala na mwanaume na bado unaweza zaa. Ni saizi itabidi umeanza kujitrain kuwa bibi ya mtu. Na kama unaona uwezi, basi toka urudi kwenyu." Sasa nikajiuliza tena, hii tena ni gani? Ikabidi tu nimenyamaza, nikatulia. Nikaenda kwa nyumba, na kesho yake tena nikaona yule jamaa amekuja. Sasa yule jamaa kukuja, this time round style ilikuwa tofauti. Juu yeye alikuja tu na akakuja kama amebeba mtoto wangu na akatoka akaenda na yeye. Nikauliza nyanyangu, kunaenda aje? Ati hapana, itabidi mtoto ameanza kumzoea zoea. Anamzoea aje tena? Ati hapana, unajua itabidi umeenda. Sasa kuanzia hapo juu tena nilikataa. Ikabidi tu sasa nyanya tuelewani, kelele, matusi. Akaniambia mimi hatutakaa na wewe kama hautaenda. Sasa uzuri dada ya mama akakuja, dada ya mama akamuuliza mama, hii mambo yenye unafanyia mtoto wa dada yangu ni mzuri kweli? Mama nyanya akamwambia hata wewe ni kama wewe rudi kwake, urudi kwako na yeye afanye nini, itabidi ameoleka. Sasa ilibidi tu dada ya mama ameniambia mtoto wa mtoto wetu tunaona tu wewe uende, enda tu na uende uoleke, ukae. Juu hakuna otherwise, kwenyu hawakutaki, kwenye umekimbilia ni ngumu, enda uoleke. Na yule jamaa nakumbuka alikuwa mpaka na kilemba kwa kichwa. Ule mwenye ungesema ungekaa kabisa unasema ni mtakatifu kabisa.
Wajofa Wanyonyi.
Hapo zile kwanza zile vitambaa zile za green. Juu yeye nakumbuka alikuwa anaenda kanisa ilikuwa inaitwa African B. Hii ya yenye wanaitaga Elijah Msambwa kule. Sasa ungemwangalia unasema huyu hana hatia. Lakini sasa juu kule ni kugumu, huku ni kugumu, ilibidi nimeenda. Itabidi umekubaliana na ile hali na ukubali vile iko. So nilienda na mtoto, nakumbuka nikiingia pale, si ati umefurahia kwa unaenda, nikaingia nikakaribishwa tu vizuri. Wakati nilifika tu hivi, unajua tulienda kujua kwa kina kijana. Lakini cha kushangaza wakati nilifika tu hivi, sikuona mtoto wangu, walipotea na yeye. Sasa mimi nikiwa kama mgeni pale, mimi nikitafuta mtoto, ndugu za mzee walikuwa washachukua mtoto washaenda. Tukakaa, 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 nimekaribishwa, kumepikwa. Kufika masaa ya jioni, yule mama mwenye alinipeleka pale namwambia si tunaenda nyumbani. Ati hapana, tunangoja mtoto. Tunaenda nyumbani mtoto. Nikawa naambia si basi muniletee mtoto tunaenda. Sikuona mtoto. Ilibidi yule mama ameenda akaniacha pale. Nikabaki pale mpaka dakika ya mwisho mtoto aliletwa kitu kama saa 3. Unaona inabidi unaoleka kama hujatarajia. Nikaoleka.
Si ungechukua mtoto na uende hiyo saa 3.
Saa 3 unaenda wapi?
Ilikuwa mbali na kwenye mnaishi.
Ilikuwa mbali na nyumbani na kule kwa kina mama.
Kwa shule.
Sasa ilibidi tu nimevumilia pale. Nikakaa, kesho yake nikaamka sina amani. Sasa ilibidi tu kwenda pole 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 pole. Yule mama mkwe ikabidi nimezoea tu. Bila kula, yani uzoee tu. Na tukakaa. Nikasema ni sawa tu. Nikakaa kaa hapo. Unajua tena ukiwa mgeni itabidi wamekuwa kuwa wazuri. Kufika mahali mambo ikakuja ikuwa mzuri. Kumbe yule jamaa, ile kilemba ilikuwa tu kilemba. Juu ilifika mahali kidogo polisi ameingia. Aliiba baiskeli, anatafutwa. We mwenyewe mama, bwana akikosa ni wewe utaenda kushikwa kwanza uwekwe hapo, ndo bwana wako akuje apatikane kwenye ameenda. So ilibidi maisha ikawa ni hiyo. Akishatoka tena utasikia walienda wakavamia nyumba ya mtu. Nikajiuliza, kwa hivyo sasa si yule mtumishi yule mwenye nilikuwa najua hana ile nyota ile Ukristo hakuna ndani yake. Ni mtu tu, yani ile kilemba ni ya kujifunika. Nikafika mahali nikaona hapana, imezidi juu sasa amefika mahali yuko mafichoni. Wewe hauna vile utajipanga. Haumkuli, haufanyi nini. Nikarudi nyumbani, nikaambia nyanyangu. Nyanyangu akaniambia hapana, haiwezi kuwa hivyo. Unadanganya. Ule mtu haiwezi kuwa hivyo vile unaongea. Juu sasa ni yeye aliniingisha kwa hiyo mesa, inabidi amejitoa. Haiwezi kuwa hivyo vile unasema. Unaona? Sasa unajaribu kabisa kabisa kumwambia haelewi. Sasa ilikuwa inabidi nimerudishwa, lakini Mungu ni mzuri juu kuna mtu alitoka tu hapo na kaenda mpaka kwa nyanya akamwambia huyu kijana si hivyo vile ulimuona, ni jambazi. Na wakati alienda kumwambia naye kulikuwa na dada ya mama yangu mkubwa, naye wakati alisikia hivyo akaniambia hapana, toka huko rudi nyumbani.
Sasa nikatoka huko, nikarudi nyumbani.
Ulikuwa umemzalia?
Sikuwa nimemzalia. Nikatoka nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani, nikatulia tu kidogo. Sikukaa sana, hata mwezi kuisha. Nyanya alikuja na mwingine. Akaniambia sasa huyu sasa si mtu mbaya, huyu ni mwalimu wa shule. Na mwalimu wa shule ungemwangalia, unashtuka. Ni mtu amekomaa. Miaka hata ukisikia huyu ni mtu aliwahi zika bibi. Na akakaa, yani ni mtu mzee. Sasa huyu ni mwalimu wa shule, hana ubaya, huyu mtakaa, huyu hana shida. Enda at least msukume maisha na yeye. Nikaona hapana, hii maisha haitaenda hivyo. Hivyo haiendi vizuri. Nyanya ananipoteza. Na uzuri pale mahali kukawa na mama anataka mfanyikazi wa nyumba. Sasa ilibidi nimeenda kwa huyo mama nikamwambia, mimi kama utaniruhusu nikufanyie kazi na uniruhusu na mtoto wangu itakuwa sawa. Sasa aliniruhusu na mtoto na nikaenda pale na mtoto wangu kufanya kazi. Tukaelewana, akaniambia juu ninastahili nikulipe 1000 na umekuja na mtoto, na huyu mtoto bado ni gharama yangu, nitakulipanga 750. Utafanya nini? Inabidi umekubali kufanyia mtu kazi na 750 per month.
750 per month ama per day? Ilikuwa ni mapema aje? Ilikuwa kitambo.
Ilikuwa 209.
Kitu nini?
29.
Ilikuwa ni ushago aje? Thao.
Thao. Lakini juu tunakaa na mtoto nitakulipa 750. Imagine hakuna vile utafanya. Na ukiangalia una shida na unaona, unaangalia unaona tu hii ndo style ya mimi kunini na huyu mtoto wangu, at least tu nilee huyu mtoto wangu kabla sijapata ufahamu, juu by then hata kitambulisho sikukuwa nayo. Unaona? Na hakuna kwenye kuzuri kutaenda ukae. Sasa ilibidi nimeenda nimekaa pale. Kumbe huyu shosho pia alikuja akachunguza juu bado zilikuwa zile masehemu, akaona unaishi pale mahali. Alienda akaanza kuattack huyo mama. Utachukuaje mtoto wa mtoto wangu? Hata hana kitambulisho, unampea kazi anafanya, haitakuwa vizuri. Sasa unaona ilifika mahali ule mama amechoka na maneno. Juu ameambiwa kila aina ya kitu na yenyewe akiangalia anaona wewe ni mtoto mdogo. Ilibidi tu ameniambia sasa itabidi umerudi kwa kina mama, uende ufanye vile nyanyako anataka. Juu mimi najaribu kusaidia lakini yeye ni kama hataki. Sasa ilibidi huyo mama anitoe nirudi pale. Sasa kurudi pale, kufika pale nikamkuta ameningoja na akaniambia na kwangu kama huoleki kwangu hapana. Sasa kuniambia kwangu hapana na akaniambia enda kwenyu. Unaona umefukuzwa unaenda kwenyu. Na bado kutoka kwa kina mama mpaka kwetu ni distance, ni area moja tu ya Bunyore, lakini kutoka kule mpaka kwetu ilikuwa 70 bob. Sasa nilikuwa na bag kwa mkono na mtoto wangu tunatembea tunaenda. Tukifika kwa barabara ni masaa ya saa 12. Unajiuliza nitaenda mpaka wapi, lakini akili ilikuwa inaniambia nitaenda kuomba mahali pa kulala na huyu mtoto, kukikucha nitamalizia safari ya kwenda nyumbani. Nikifika kama watanifukuza ni sawa pia. Najua bado Mungu atafanya njia. Yaani nilikuwanga tu najipa moyo. Sasa nikiwa kwa barabara ninaenda, saa 12 imefika, nikakutana na jamaa fulani na akaniuliza, "Madam, habari nzuri, unaenda wapi?" Nikamwambia, ninaenda ninafika ile ng'ambo ingine kuona mtu. Akaniambia na bag na mtoto, si nikusaidie? Akaenda kubeba mtoto, mtoto akamkataa. Ikabidi amefanya nini? Amechukua bag, akaniambia we twende. Akaniuliza na juu ni jioni unaenda mpaka wapi? Nikamwambia mimi kwetu ni mahali fulani. Juu nilikuwa naambia kwetu ni Mutete na ninaenda mpaka side ya kule pale mbele nitafute pa kulala. Akaniuliza na shida ya kwenye umetoka, nikamwelezea. Na juu kwenyu ni mbali, uko na fare? Sina fare. Akaniambia na hapana, hautafika. Sasa unajua yule jamaa akanipromise kunisaidia. Kunisaidia yenye alinisaidia ni kunipeleka kwao na anipe mahali penye nalala. Na penye ninalala ni kwake nyumbani. Juu sasa amenipeleka mpaka kwao kwa boma na amenipeleka kwake nyumbani. Okay, alikuwa mzuri juu alinikaribisha na tukalala na mtoto. Katikati ya kusikiza story yangu na akakuja akaniambia sasa fanya hivi, wewe mimi sitaki useme tumekutana kwa barabara. Nataka mtu yoyote akikuuliza useme tulikuwa tunaishi na wewe Nairobi na juu nimekuja nyumbani, nimekukujia kwenyu, tumekuja hapa.
Unasikia?
Mm.
Ikawa ni hivyo. Na saa hiyo inabidi umesema saa hiyo hata sijui kunaenda aje.
Mm. Mm.
Lakini juu sina pa kuenda, juu nimempigia story sina pa kuenda na sina otherwise, ilibidi niseme hiyo.
Alijua uko desperate.
Alijua niko desperate na hiyo ndio ilikuwa njia tu yenye imebaki.
Mhm.
So wakati ilifika asubuhi, mi nilijikuta tu kumbe tulikuwa kwa boma. Juu yes tulikula, niliona tu chakula inakuja tumekula hivyo. Nikaona mama, nikawa mama amekuja, mama mkwe. Habari yako msichana? Mzuri. Unatoka wapi? Natoka mahali fulani. Huu ni mtoto wako? He. Na huko Nairobi mlijuanaje na kijana wangu? Tulijuliania tu Nairobi. Unaona tu inabidi tu unakubali juu ilishapangwa, sasa panga story.
Mm. Mm.
Sasa ikawa tu nipange story ikuwe hivyo. Nikakaa pale. Sasa haikukuwa ni kama nipewe mahali pa kuishi. Sasa for another time tena nimeoleka.
Sasa ulioleka hivyo.
Nikaoleka hivyo.
Mhm.
Kuoleka sasa nimeoleka, sasa niko juu sasa alikuja, by the way ule jamaa alikuwa mzuri, akaanza sasa kunijulisha kwa watu wa kwao. Saa zingine anakutoa anakuambia hapa ni kwa ndugu ya babu yangu, ukoo yetu inafika mahali hapa, sisi kwetu ni hivyo hivyo tu, na ikawa hivyo.
Mm.
Tukakaa tukakaa na mtoto yangu pale, tuko tu sawa. Ikafika mahali nikapata mimba. Sasa ya pale, kupata mimba ya pale ndo mambo ikachemka.
Mm. Mm.
Nikakumbuka sasa mtu akaenda akasema kwetu, msichana wenyu ako mahali fulani.
Mm.
Wakati nyanyangu ule mwenye alinifukuza alisikia niko mahali fulani, akapanga safari ya kuja kuona niko wapi.
Mm.
Na wakati alifika pale akakuta yenyewe niko tu. Na akakuja kwa uzuri na akasema mimi ndio nyanya ya huyu msichana. Na pale napo mimi sikuwahi, isipokuwa yule kijana sikuwahi nimewambia nimepitia hali fulani. Mimi ilibidi tu nimewambia niko na nyanyangu na niko na babu yangu.
Mm.
Sasa wakati alikuja, walijua tu nyanya fulani ndo huyu na amekuja na akakaribishwa. Kukaribishwa na mimi nikamsindikisha. Hata kijana alikuwa mzuri juu yeye hakutaka kuniacha, alinisindikisha, tukasindikisha wageni wakaenda.
Mm.
Hiyo ilikuwa Sunday. Kuamka Monday, nakumbuka mama mkwe akiniamsha asubuhi saa 12. Akaniambia, Maureen amka. Nikaamka. Akaniambia, sasa wewe nataka nikutume mahali. Nikamwambia ni sawa. Nataka uende mpaka mahali fulani ukalime na ni kibarua. Nikamwambia haina shida. Nikirudi kwa ile nyumba yenye tunalala, yule jamaa akaniuliza unaenda wapi?
Mm.
Nikamwambia mama amenituma niende kumlimia mahali fulani. Naye akatoka akaenda akaambia mama yake haiwezekani. Mama akamuuliza kwa nini? Akamwambia haitafanyika mimi nilete mtu kwangu kwa nyumba ni bibi yangu na wewe umtume aende kulima kwa mashamba. Kwani mimi nafanya kazi gani? Mama naye akamuuliza kwani ukioa bibi ulikuwa unaoa bibi yako peke yako ama ulikuwa unaoa bibi ya watu wote? Na kijana akamwambia nilikuwa naoa bibi, bibi ni wangu. Mama akamwambia unakumbuka hata nyanyake akikuja nilibeba 200 nikapea nyanyake. Kwa hivyo hiyo 200 yangu ni aende alime, juu ingenisaidia ile kibarua aende alime ndio inirudie kwa mfuko. Kijana akamuuliza kwa hivyo unalipisha? Akaambia ni sawa. So hapo ndo kwenye mfurugano ilianza katikati ya mama na kijana yake. Sasa ilifika mahali ilikuwa kitu kidogo lakini ikaanza kuwa ni kitu kama ikawa kitu kubwa juu baba nakumbuka baba mkwe akisema huyu mwanaume anaona ni kama ameniolea gold kwa boma, unaona?
Mm.
Lakini juu yeye alielewa shida zangu, alikuwa ananidefend.
Mm.
Ikawa sasa ni kama vita imetokea baina ya mama, kijana na baba. So ilibidi nimetolewa pale kwa boma na nikaonyeshwa mahali penye nitaenda kujenga. Mbali na boma nikatupwa mahali mtoni kwenda kujenga. Naye akawa mzuri tu, juu hatukuwa na mabati, hatukuwa na chochote, tulienda tukajenga pale mahali. Tukiwa tumejenga pale mahali, bahati mbaya kukawa na kasherehe huku kwa boma. Kijana akienda tu kutoka kwa sherehe akanyage pale nje, akapatana na wakora wakamkatakata mapanga. Lakini hakufariki, akapata deep cut ya mkono na akaenda hospitali kutibiwa. After kutibiwa akakuja nikamshughulikia tu vizuri na ikawa hata kama ni mgonjwa rudini mkae pale kwenye. Sasa mimi nilikuwa naenda kulima hizo vibarua za alikuwa anakataa nikimlisha. Lakini sikujua dakika ya mwisho ilifika wapi juu huyu mwenye alikuwa kijana mzuri mwananitetea sasa bwana yangu. Ilifika tu mahali na akageuka tu safari moja. Though hata ingawa ile boma Nilikuja ikawa wanasema, mtu akawa ananiambia ujue hii boma kitu inatuma hamtaelewana, hawa wako na miungu na wewe kwenyu ni nyinyi ni Wakristo, hakuna vile mtaelewana. Sasa nilikuwa naulizanga watu wako na miungu aje, na nikakuta enyewe ukienda kuongea na jirani pale, hapo ni hatia, haitawezekana, ni ngumu. Sa nikafika mahali nikajikaza, na unajua sasa wakati huo mimba inaendelea kukua, mimba imeelekea inaelekea inaelekea mpaka miezi 9. Kijana amefika mahali sasa tabia zinageuka, na watu wakaanza kusema huyu kijana alikuanga mzuri, lakini haikosi kuna kitu kwao, kuna kitu wanafanya yenye inamgeuza. Juu imefika mahali sasa ameanza kunipiga kidogo, unakaa tu kidogo, hata anaweza ona kikombe hapa, kikombe inafanya nini haujui, na unapatana na kichapo. Nakumbuka akinipiga dakika ya mwisho nikielekea kuzaa, alinipiga mpaka nikajikuta unatoa damu, una nose bleed, una bleed huku chini, damu inatokea huku chini, umepigwa, una bleed chini, una nose bleed na mdomo bado una bleed, na umepigwa kabisa, na umebakisha 1 month ujifungue. Sasa ilibidi tena tu nimetoka kutoka kule, nimerudi kutulia kwetu. Kufika nyumbani, it was like ulitoka ukaenda na mtoto na bado umerudi bado na mimba ingine. Lakini babu yangu akawa mtulivu, akasema hapana, wacha akae, akishatulia tutajua shida iko wapi. Na wale watu kule kumbe wakawa wameambiwa, wakawa wanasema sisi watoto wetu hatuzalii nje. Sasa itabidi wewe vile ulipiga bibi uende uchukue bibi arudi. Sasa ilibidi nimechukuliwa tena by force nirudi. Naye Mungu akawa mzuri, yes, nikaenda nikajifungua na ikawa sawa. After kujifungua ndo sasa nilipatana na kichapo, nilikuwa napigwa, alafu unafanyishwa kazi. Wewe ukienda kuongea, ulienda mtoni ukaongea na mtu, mlikuwa mnaambiana nini? Kichapo. Ulikuwa mahali fulani tumesikia umepigia watu wa kwenyu simu, watu wenyu wamekuja kutafuta nini kwetu? Kichapo. Sasa mpaka unauliza hivi tu ndo itakuwa. Sasa kuna wakati nilipigwa mpaka nikaona ai, hapana. Hii kupigwa yenye napigwa, unapigwa unaamka asubuhi hautembei. Kuna siku nakumbuka alinipiga na akaninyang'anya mpaka nguo ile ya kunivua nguo na akanitupa nje.
Uchi.
Uchi usiku. Umepigwa, umevuliwa nguo, umetupwa nje uchi, hauna vile unaweza jisaidia. Sasa hata nakumbuka mama yake ndo alikuja after tumepigana akauliza na ako wapi? Ati ako nje, kunikuta ananikuta nimekaa kwa mandizi usiku na huna nguo, nikamwambia ameninyang'anya manguo. Iko na akamwambia, "Hey, isifike hapo, watu watatuona vibaya zaidi." Sasa nilipewa nguo nikavaa. Sasa Mungu naye akawa mwema, jirani mwingine akawa hapo, mtoto wake alikuwa anasoma, kuna kashule kako karibu na kwetu. Na nikawa nimemwambia unajua hapo kwenye mtoto wako anasoma boma next ndo kwetu. Sasa wakati aliona shida imezidi, alikimbia mpaka kwetu na akajieleza. Sasa wakati alienda akaeleza mtu, kuna anti yangu mmoja alikuanga kuna vile hakufurahia. Naye akaona ai, hapana, haitaenda hivyo. Akajikaza akakuja mpaka pale. Ile siku anti alikuwa anakuja, hiyo siku nilikuwa nimepigwa mpaka siwezi tembea. Alikuja akakuta ninachomwa vidole, nini, mikono, miguu, nimepigwa sijielewi. Sasa ile tu harakati unaangalia unaona ai, hata kama huu ni mtoto wa ndugu yangu kweli. Akaleta shida, ikabidi nimetoka pale mahali nikarudi nyumbani. Kufika nyumbani nyanyangu akasema hapana, na juu wewe ulitoka ukaoleka, itabidi umeenda umevumilia kwa urudi uvumilie kwako.
Kwako.
Nikaona ai, hapana. Anti akaniambia kama amekufukuza kuja ukae kwangu. Nikaenda nikakaa kwa anti. Kukaa kwa anti kidogo, anti akaniambia hakuna njia, hakuna vile utasaidika, itabidi umeenda Naivasha.
Okay.
Kwanza aliniambia enda na Gilgil. Gilgil kuna kazi zina nini Gilgil na Naivasha. So uende pale hata kama una kitambulisho, uende utumie anti yako mdogo ufanye kazi. So unaona ilibidi nimechukua mtoto wangu huyu first born mwenye nilipata pale kwa kazi, nimeacha pale nyumbani. Na huyu wa pili juu bado ananyonya, nikaenda naye Gilgil. Kufika Gilgil nikahostiwa na anti yetu mdogo. Nikakaa kaa kidogo, lakini ukumbuke pia naye ameoleka. Mara wamependana na bwana, mara wanapigana. Wanafika mahali wanapigana mpaka mnalala nje na uko na mtoto. Wewe ulitoka kazi ukaenda kazi vizuri, lakini ukikuja unakuta wamepigana. Nikawa nimepata kazi, kuna shamba ilikuwa inaitwa Sunripe ya Naivasha, but natoka Gilgil mpaka Naivasha. Lakini ukumbuke nafanyia kitambulisho ya auntie, nalipwa 4,000. Hii 4,000 yangu sasa, unajua nimefanyia 750 750. Sasa hii 4,000 sasa ndo naona hapa sasa. Hapa iko sawa.
Sasa ni kila kitu.
Hapa sasa imeweza. Sasa nikifanyia 4,000 Ukumbuke ni idea ya auntie. Auntie anaingianga Equity ndani anatoa pesa. Sasa ninafanya kazi, any month auntie kuja unitolee pesa. Auntie ananiambia sasa mtoto, hii pesa tutafanya hivi. 1,000 inabakianga kwa account, pesa itolewangi yote. 1,000 nyanyako si ulimwachia mtoto, ajipange nayo. 1,000 ndo yako na 1,000 unanipea zangu za macho, sawa? Hiyo ndo ilikuwa maisha. Sasa nikafanya,
Kama ulikuwa unafanyia 1,000.
nilikuwa nafanyia 1,000. Juu bado huyo mtoto wangu, si tunaishi kwake, tunakula kwake. Sasa hiyo 1,000 yangu, hiyo ndo kila kitu, na bado unataka ununulie ule mtoto mwenye uliacha kitu kule. Nikaenda hivyo, ai, hapana. Sasa Mungu akawa mzuri juu pale kwenye nilikuwa nafanya kazi, unakumbuka nikikwambia mandugu tulitenganishwa. Nikakutana na msichana na tukapendana tu, msichana tulikuwa hata wakati nilikuwa sijui kazi, tulikuwa tunasaidiana. Na kukawa mtu ameniambianga, anko yako, ndugu ya mama yako, anaishi mahali fulani Naivasha. Sasa pale juu tunakutana na watu wa Naivasha, nikawa najaribu kuulizia ulizia. Sasa yule mwenye tulikutana na yeye, kuna siku tulikutana na jamaa fulani, akaniuliza yule pasta fulani, nikamwambia yes, huyo pasta. Huyo pasta namjua. Na unajua bado ako na bibi ya kijana yake hapa. Nikamuuliza bibi ya kijana yake mgani? Akaniuliza unaona ule msichana? Akaniambia ule msichana ni bibi ya kijana yake. Na huyu kijana yake namjua anaitwa Robi. Na unaona yule kijana ananielezea ni ndugu yangu. Ni ndugu yangu. Sasa huyu msichana mwenye kuja kunifunza, kumbe ni shemeji yangu na sijui. Lakini tumependana, hatujawahi kutana na tunapendana tu hivyo. Sasa wakati alikuja nikamuuliza, habari yako? Mzuri. Niliambiwa unaitwa Yvonne. Unajua Robi? Akaniambia namjua. Akaniuliza na wewe ni nani? Nikamwambia mimi naitwa Maureen. Sasa hiyo hiyo akachukua simu na akapigia ndugu yangu. Akamwambia nimepatana na mtu hapa, ameniambia anaitwa hivi. Akaniambia, naye akamwambia hapana, dada yetu tunajua ni mdogo sana na ako nyumbani. Sasa fanya hivi, hebu mpe simu. Sasa tukakuta tunaongea na ndugu yangu na huyo ni bibi yake. Sasa ile tu ya mimi napitia hii na hii kule kwa auntie iko hivi. Akaniambia ukiona ni ngumu kwenye huyo shemeji yako anaishi, enda uishi hapo. Nikamwambia ni sawa. Sa akiniambia hivyo pale kwa auntie bado kimelipuka. Siku ingine natoka naenda pale kwa auntie, nakuta wamepigana kabisa. Mtoto wangu yuko nje ndo anatambaa, auntie ako nje. Nashindwa wamepigania nini. Mimi mwenyewe bado sijui, but though kuna auntie yetu bado mkubwa yuko area, ilibidi tumeenda kwa auntie yetu mkubwa tukapumzike pale. Sasa nikifika pale kwa ule auntie yangu mkubwa, nakuta simu imeshapigwa nyumbani kwetu nyumbani. Nyanyangu ameambiwa bwana ya huyu auntie yangu wanakosana na yeye juu nachukua bwana yake. Na imagine uko innocent, haujui chochote, lakini mbinu zimefika mpaka nyumbani. Shosho anajua nyumba ya mtoto wangu inaharibika juu ya mtoto wa mtoto yangu. Shida ikaingia. Sasa ilibidi tu mfukuzeni aende. Sasa ilibidi tu tena nimefukuzwa nimeenda. Kufukuzwa nimeenda, na nikasema hata kama mtanifukuza, uzuri nishapata pale pa kukaa. Na nikabeba tu mtoto wangu na vitu zangu na nikajipata sasa Naivasha. Sasa Naivasha tukaanza tukawa tunasukuma sukuma kazi. Tukasukuma, ndugu yangu akatoka kwa alikuwa akakuja. Unaelewa tu hali ya shemeji na shemeji. Tena hapo maisha ikawa si mzuri. Inafika mahali mambo yaendi vizuri. Sasa baba ya watoto yule mwenye niliacha, ule huyo mwenye niliacha, huyo mwenye nimezaa, akawa anapiga simu. Ikawa sasa anakuja kuomba msamaha, nifanye nini? Nirudi. Na ndugu yangu akamwambia kama unaomba msamaha wewe rudi tuongee, kuja tuongee Naivasha. Akakuja tukaongea, ameniruhusu nimeenda. Na ukumbuke yule mtoto mwingine alikuwa kule nyumbani kwa nyanya. Sasa nyanya naye amefika mahali hataki yule mtoto juu sasa amesikia siko kazi, nimeenda na baba ya mtoto. Ilibidi mtoto wangu aiko kwa gari, nipatilie tu mbele mtoto. Huyo mtoto alikuja akapotea karibu miezi 2 bila kujua mtoto ako wapi. Kurudi kutaka kutafuti kupeleleza kujua shosho ni wapi ulipeleka mtoto. Shosho aliniambia mimi sitaki kujua, wewe tafuta mtoto wako kwa utampata uchukue upeleke kwa babake. Sasa mtoto alikuja akapatikana akiwa amedhoofika, mgonjwa mgonjwa. Sasa ilibidi singeenda sasa kukaa na babake, ilibidi sasa nirudi na yule bwana, ilibidi Rudi nyumbani kwa kina bwana, mtoto ajaribu kutibiwa tibiwa, ndo at least nikuja. After ametibiwa nikaona bado hali si nzuri pale, nikarudi Naivasha. Kurudi Naivasha ndo nilikuja nikakaa, ndo nikaoleka tena kwa mtu mwingine. Sasa huyu ni mtu wa tatu. Huyu mtu wa tatu tukazaa naye mtoto wa kwanza akiwa salama. Kufika mtoto wa pili akageuka, akawa mgumu. Hawa watoto wangu wawili akinilipia school fees. Leo nikikuja amelipa school fees, jioni lazima nitamrudishia pesa yake. Juu mimi sitakulipia watoto na uko kazi. So alikuwa akilipa namrudishia pesa. Unaona?
At least alikuwa analipa.
Kulipa atalipa, lakini nitarudisha pesa.
Yeah. Mm.
Lakini kitu funny ni ile siku nitapika lunch, kupika kwangu nitapika lunch, so unapika lunch ukijua watoto ni wawili.
Mm. Mm.
Nikipika lunch, hii atakula tin moja, hii amekula hii moja, ile ingine ata divide. So unakuta watoto hawapati chakula, anakula mpaka chakula ya watoto, hana kazi yao. Sasa ikawa ni kama watoto wanapitia hali ngumu, unaona.
Mm.
Na hapo nimezaa mtoto wake. All of a sudden, huyu mtoto wake pia akakuja akagonjeka. Unaweza imagine mimi niko ward na mtoto, lakini baba yake, kumbe mimi sikujua watu wako kuna walikuwa wamemwambia juu huyu mwanamke ako na watoto wawili, si hatuwezi kubali bibi mwako na watoto wawili.
Mm.
Na haniambii hivyo. Sasa tayari nimeshamzalia mpaka wake. Sasa huyu wake pia anagonjeka, niko naye ward. Niko ward na mtoto, but yeye ameenda kuchukua mwanamke mwingine, ameenda kumjulisha kwao, na mimi niko ward na mtoto.
Mtoto.
Sasa mimi nahangaika huku, yeye naye ako wapi? Sherehe kule. Tukaendelea hivyo. Wakati ilifika sasa tunaachana naye, ndo nilikuja, sio ni mtoto wake wa kwanza, ndo nikapata sasa hii mimba ingine, sasa mtoto wangu wa nne. Niko na mimba na bado niko na katoto kadogo. Au kana miezi 3 na niko na mimba. Na sasa hiyo sijui. Sasa wakati alikuja akagundua niko na mimba, hapo ndo sasa mateso ikaanza. Mara amechukua loan ameenda kwa mwanamke mwingine, mara ameenda amenunua vitu kule, mimi mwenyewe niko na watoto, hana kazi yetu. Unaona tu mtu anakuachanisha, si chakula unapata, ikawa ni ngumu mpaka huwezi enda kazi juu uko na mtoto mdogo anagonjeka gonjeka, we mwenyewe uko na mimba. Hawa watoto wangu ikabidi sasa wametoka shule, wako nyumbani. Nikavumilia, ikafika mahali akaenda kabisa. Akakaa kama mwaka hivi. Nikajaribu kusukuma maisha peke yangu, nikaona ni kama inaweza. Kidogo akarudi. Sasa wakati alitaka kurudi, aliona kwangu kurudi ni ngumu, ikabidi amerudia kwa mandugu zangu kuwaongelesha. Ndugu zangu wakaniambia, nyi umejaribu mara kadha wa kadha, lakini sasa fanya aje? Wewe rudi ukae kwa nyumba yako.
Yeah.
Sasa ilibidi amerudi. Kumbe alikuwa na target. Wakati alirudi ndo nilipata hii mimba ya tano. Kupata hii mimba ya tano ndo alitoka akaenda kabisa. You can imagine ameenda, ameniachia mimba,
Watoto wao wote.
watoto wanne. Ameacha kama ni hao watoto wangu wenye sasa alikuwa analipanga ile yenye sasa ningepata kibarua nimwambie enda unilipie hii pesa, alikuwa hakuwa analipa, alikuwa anaweka kwa mfuko. Sasa mi naendaga hotel asubuhi, hotel narudi usiku nikiimagine school fees sasa nimelipa. Kumbe alikuwa anatumia. Sasa akienda mimi naenda kuongea na mwalimu namwambia, mwalimu si unajua tu ni hii mwezi peke yake. Ananiambia hapana, uko na term mbili hujalipa, unashindwa aje? Ukienda baby care haijalipwa. Nyumba kuna giza, penalties wakati ule kulikuwa na penalties hizi za token zipo. Kuharibu sana sana. Wakati alienda, ninaenda clinic, niko HIV positive.
Pole.
Hapo ndo ilikuwa mwisho yangu. Hapo ndo nilifika, nikaona hapana, mateso imekuwa mingi, nimegonjeka na hayuko. Na kabisa, hiyo ndo wakati hata ndugu yangu haungempigia simu ashike. Mtu alikuwa anakuuliza, nilikuambia urudiane na mzee, sikukuambia uende utafute mimba. Na unajua sasa hauambii ati niko positive. Unajaribu kuwalilia, hakuna mtu mwenye ametaka kunisikia mpaka wa leo. Sasa nilifika mahali nikaambia Mungu, sasa Mungu ni mimi na wewe kwa uwanja. Juu nilikuwa najiuliza, nikisema nikufe, hao watoto watakuwaje? Daktari ameniita, yes, amenioji, amesikiza niko hivi. Nikisema sitameza dawa, nimeishi nikiwa yatima. Watoto wangu wataishi kuwa yatima. Ukikumbuka ile hali yenye ulipitia, unasema hapana. Ilibidi nimeanza kumeza madawa pole pole.
Na nikaenda na nikaenda mpaka nikajikuta nimeweza. Na sasa ilikuwa tu ile ya kuongeleshwa Maureen, jua tu wenyewe uko na ugonjwa, yes, but kubali unaweza zaa mtoto mwenye yuko negative. Sasa mimi nilikuwa naomba tu Mungu, Mungu nisaidie nizae mtoto mwenye yuko negative.
Negative.
Ile yenye nilikuwa nasema liwe liwalo, nitajikaza mpaka nione huyu mtoto. Heri mimi nitajua ninaumilia nini kuliko huyu mtoto mwenye anaumia bila kujua.
Mm.
So ilibidi wamenieleza na wakanionyesha njia na nikakuja nikafuata zile njia pole pole. Lakini nilikuwa nakuja kwa nyumba, do you know nilikuwa na mimba, sina pa kuishi, tumefukuzwa kwa plot, tunalala nje na watoto, sina cha kupea watoto, mimba ndo hiyo. Watoto wameitwa mpaka majina, hawana mpaka pa kuenda. Wengine mpaka mtu akiwapea kitu, mtu aenda kuosheshe watoto vyombo, ndo apee ugali yenye ililala watoto wakule, na hakuna vile utafanya, itabidi tu umekubali. Ikafika mahali mpaka nikakuja ninaenda kuzaa huyo mtoto, sina vile nitajisaidia, ni jirani tu amenipea kamia, ameniambia wewe kimbiaga hospitali. Naenda nafika hospitali, wakisoma hiyo kitabu wanaona huyu yuko HIV positive, unaambiwa tu ingia hapo, lakini unajiangalia uko nyuma, huwezi taka mtu ajue chenye vile uko, unaenda pale.
Mm.
Nikaenda Mungu akawa mzuri, nikajifungua. Na unakumbuka nilienda kwa mguu, nikaenda nikajifungua.
Mm.
Ukishajifungua umepewa, uko na madawa zako na mtoto na ile bag, unashindwa sasa nafika aje nyumbani. Lakini nilitembea, nilichukua tu mtoto na nikaekelea bag na nikarudi nyumbani. Ndio nilikuwa nalinda mama, nikaingia kwa nyumba. Pale kwa nyumba kwa uliacha watoto hawajakula chochote. Tangu uende wawache hawajakula, mpaka sasa umefika hawajakula, na bado wewe bado na wewe mnaenda kulala njaa. Sasa hivyo ndo nilienda nikavumilia nikavumilia kidogo kidogo, corona ikaingia, hali si ngumu, unatupwa nje mpaka nje ya plot na mtoto yuko miezi 3 plus yao wengine. Nakumbuka tulikuwa tunakaanga kwa barabara tunashinda, jioni mwenye atakubali kukukaribisha, huyu achukue wawili, ule achukue wawili, huyu akuchukue uende ulale, kesho toka kwa wenyewe ende ukae hapo. Mpaka wakati mama mwingine alikuja tu na akanilipia kanyumba kama mabati mahali na 1000. Akaniambia vumilia hapa, utafute tafuta kibarua ufanye. Sasa hapo ndo kwenye nilikaa, at least unakaa na watoto, nikakuja kidogo kidogo, kusoma kwao ikawa ngumu. Sasa ikafika mpaka mtoto huyu kijana mkubwa alikuwa amefika mahali anataka, amefika class 6, CBC ndo hiyo, hauna otherwise. Mimi ikabidi nimesema sasa itabidi tu hiyo ndo mwisho wa masomo. Naye Mungu akawa mzuri juu wale walimu walimuonea huruma. Mwalimu mmoja tu akasema wacha nikusaidie upite hapa ndo at least uweze kusonga mbele. Unaona? Sasa ndo hapo ndo mtoto alipita, lakini hao wengine kusoma kwao inakuwa challenge juu sometimes unafika hawajakula chochote, hatujakula kule, tumelala njaa, lakini wanajikaza tu, wanaenda shuleni, wanafukuzwa, wanarudi nyumbani, maisha ngumu, hakuna kula.
Oh, yeah.
Saa zingine ukute landlord amefunga mlango, hauna vile utafanya, unaona, mnalala nje mpaka unaona kuna kumbuka there is a time tulikaa nje karibu 3 weeks,
Mm. Lakini saa hii mnakaa wapi?
tuko tu pale, ni ile tu
Ni hapo hivyo nimeona mkinini pahali pako na maji.
tuko hapa iko na ingine hapa hivi, tuko iko na ingine, ni ile tu sasa hata tukiongea sahi bado sijampea rent.
Oh. Mm. Miezi ngapi?
Niko na balance yake ya 4600 plus na hii inakuja 6600,
Mm. Mnalipanga pa how much per month?
tunalipa 2000 per month.
2,000 per month. Mm-hmm. Watoto wanasomaje?
Okay, kwenye wanasoma shule,
Katika masomo yao wako aje?
okay, hawako vibaya, wanajitahidi, wako sawasawa, masomo wako sawa, wanaendelea.
Mm. Mm. Wako sawa, bado wanaendelea kusoma. Hakuna mwenye hasomi.
Huyu tu mdogo ndo hajaingia juu sasa ndo anaelekea 5 years, lakini hao wanang'ang'ana tu, though ni ile tu kusoma ya yani unajaribu tu, yani ile ya kung'ang'ana.
Mm. Mm. Ila kung'ang'ana.
Juu mimi sitakwambia ati iko siku yenye utaamka watoto kama wamesema tuchukue sufuria tuwekelee jikoni ati wapike chai wakunywe, ama si rahisi hata ukute ati hata ama wamebeba lunch wameenda shule, alafu unasema tu yani hali yangu inatuma na yani tu ni kung'ang'ana, unasema wacha tu ning'ang'ane wakue.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa ni ile tu kung'ang'ana, wakifukuzwa wanaenda.
Mwenye anahurumia anawapea. Saa zingine unakuta hawana mpaka viatu ya shule, mwingine akuje ukuta amepewa. Yani ni kustruggle tu mpaka hapo.
Ni wasichana wangapi?
Wasichana wawili, vijana watatu.
Wako umri wa? Hebu tuambie umri wao.
Kijana wa kwanza yuko 16 years, ako grade 8. Msichana yuko ndo amefikisha 14, ako grade 6. Alafu niko na wa 10 years, grade 3. Niko na 8 years, grade 1. Alafu niko na huyo wa 5 years.
Huyo 5 years.
Hivyo ndo vile wako. So hali imekuwa tu ni kung'ang'ana tu nao, kung'ang'ana zaidi na zaidi. Hapo ndo imenifikisha.
Sikia. Hadithi yako ya maisha imeniguza sana. Umepitia changamoto mingi sana.
Juu inafika mahali kuna masaa ingine unaweza kaa hivi, unaona sasa ninajua hali yangu, unaona hali yangu naijua, hata mtu akuja niongeleshe, ile uchungu nikuja na naona haina haja juu mtu tu kama yule ndo alinimess. Maisha haijawahi kuwa nzuri tangu utoto. Sana fika tu mahali naona haina haja ukuje unizubaishe juu ya maybe unga kilo 1 yenye watoto wangu watakula na wasishibe. Sasa inabidi tu nimelenga story, unaona inakuwa tu hivyo.
Sasa unafanya kazi gani?
Kibarua tu
Kibarua gani?
kwa hoteli. So, nikipata kwa hoteli nafanya, nikipata kufua nafanya hivyo tu.
Sawa. Mwenye, mi nitakuita mwanamke shujaa, mwanamke bora. Kwa nini? Umepigana sana, umepigana vita mingi sana na bado unakuwa mshindi. Na pia nitakuambia ukuwe na imani, ukuwe na hope na maisha yako itakuwa sawa, na uendelee kupigana hivyo, kupigania watoto wako kabisa. Bado kuna mambo mzuri, bado iko njiani. Si unamwamini Mwenyezi Mungu?
Zaidi.
Tuna imani maisha yako itachange. Sawa? Kuwa na imani na kila kitu itakuwa sawa.
Niko na sawa.
Kwanza tupe namba yako ya simu.
0790 311 221.
Tena.
0790 311 221.
Italeta jina gani?
Maureen Ayuma Okai.
Maureen.
Maureen. Maureen.
Shukrani sana Maureen kuweza kuketi na sisi hapa hivi na kujibwanga na kuongea mambo zingine hata za aibu.
Asante.
Na kupitia hadithi yako tumesoma mambo mengi sana.
Mingi.
Mpenzi mtazamaji, umesikia hadithi ya Maureen. No, mwenyewe umesikia, na kwa kuwa anahitaji support yetu, mimi namuomba na kuomba sana, chochote chenye uko nacho, anything, 10 bob, 20 bob, 30 bob, 50 bob, anything, 10 bob, chochote chenye uko nacho, anything, tumsaidie. Nimeweka namba yake hapo hivyo kwa comment section, ndio comment ya kwanza. Na kuomba to change life yake, kwa kuwa si ati tuko na pesa za kusaidia, lakini tunakuwa tumejitolea kila siku, every single day tunasaidia mtu mmoja. Kila siku, kila siku tukuwa tunasaidia mtu mmoja. Leo ni siku ya Maureen, tumsaidie tu na chenye tuko nacho. Namaanisha nini? Hata kama simu yako iko na 10 bob, mtumie. Simu yako iko na 20 bob, mtumie. Iko na 100, mtumie. Iko na 200, mtumie. Anything yenye Mungu amekubariki nayo, na yako na ya mwingine na yangu, itachange hadithi ya maisha yake kweli. Na kama uko na manguo, nimeweka namba yake hapo hivyo chini, utamfikishia. Hata kama ni food, uko na ka TV, uko na kitu yani unataka kunini kumbrace nayo anything. Unaweza kuwa huna pesa lakini uko na chakula, uko na kitu chochote chenye unaweza nini, uko na vitabu, Maybe uko na vitabu zako, maybe watoto wako walikuwa wanasomea na maybe saa hiyo hatumii. Kupitia namba yake ya simu unaweza mtumia ikiwa parcel, na kwa kweli utakuwa umemsaidia sana. Let's support her to change story ya maisha yake. Ukifanya hivyo tutakuwa tumefanya kazi ya Mungu. Hatufanyi hapa hivi duniani ikuwe mahali pazuri pa kuishi. Asante sana kwa kuwa tumesaidia wengi. Nikipita mmechange, by the way, mmechange life za watu wengi, mmetransform life za watu wengi. Leo ni ya nani? Ni ya Maureen. Shukran sana kwa kuweza kuwatch hii video na ukafikia hapa hivi. Cha msingi nitakuomba tu umake sure umelike, umecomment na umeshare hii video ndivyo ikuwe recommended. The time itakuwa recommended itakuwa na views mingi. Nikikuwa na views mingi ni kuwa itakuwa imefikia watu wengi, na hao watu wataweza kusaidia nani? Sister yetu, our mother, na usaidizi wenye anaohitaji. Asante sana. May I see you in our next episode. Asante.